Watu watatu wamefariki dunia baada ya lori la mafuta lenye namba za usajili T416 AUD kuacha njia na kugonga eneo ambalo hufanyika shughuli za biashara pembezoni mwa kituo cha daladala cha Mlimani City, barabara ya Sam Nujoma.
Hii gari imefeli breki. Unaona bwana? Baada ya kufeli breki ikawa imevamia haya maeneo ya wafanyabiashara ndogo ndogo hapa kituoni. Unaona bwana? Kwa bahati mbaya kuna mama yetu hapa ambaye alikuwa anafanya biashara ya miogo, au sio bwana? Amepoteza maisha, na kuna vijana wengine watatu ambao walikuwa wamesimama hapa wakiwa kama ni abiria, nao wamepoteza maisha.
Pale kulikuwa na magari pale kwenye zebra. Sasa huyu dereva ametoka hivi. Sasa amefika pale ameona kuliko agonge zile gari bora ale kushoto. Ndio ajali hapo hapo ikatokea. Yeah.
Waliodhurika sababu kila mtu anasema la kwake, huyu watu hao watu wangapi? Wewe mliona vipi nyinyi?
Kwa mimi kama nimeona ajali ilivyotokea, najua ni watu wanne waliokufa pale pale.
Sasa mimi nilipofika eneo la tukio, jinsi nilivyolisikia kweli sikulipokea kwa vizuri, kwa sababu madereva wanaambiwa siku zote wawe na utii wa sheria bila shuruti, lakini nadhani wao wanakuwa hawana utii wa sheria bila shuruti, kwa sababu hii ajali iliyotokea hapa nimeambiwa kwamba wamefariki watatu, dereva amekimbia. Kwa kweli utii wa sheria bila shuruti, kwa sababu mimi ninavyoona mpaka dereva ameua hawa watu, kama angekuwa na uendeshaji ule wa ustaarabu, nadhani hata hao watu wasingewaua.